Is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name,
Lord.
Worthy is your name,
Urabosikayande.
Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name.
Worthy,
Worthy is your name, Jesus.
Jesus,
Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name.
Thank you, Lord.
Hallelujah. We thank you, Jesus.
We praise you, Jesus.
We welcome your presence in this place, Lord.
Thank you for this beautiful moment that you have given us, O Lord.
We thank you for this beautiful moment that you have given us, O Lord. We thank you, Jesus.
We worship you.
We worship you, King of Kings.
We give you praise, Lord.
We give you praise, Sabaoth.
This is a beautiful time, a beautiful moment that we want to listen to your word, Lord, so we can be healed, so our life can be transformed, Lord.
We adore you, Adonai. You deserve all the glory, Jesus. You deserve all the worship, O Lord. Hallelujah. We praise you, King of Kings. We praise you, Adonai.
Raso pregadosha rabazekete.
We thank you for your presence in this place, O Lord.
Raso pregadoshi kayanderebo.
We thank you for your Holy Spirit in this place, King of Kings.
Laso pregadoshi karanda baba baba.
Take all the glory, Jesus.
Take all the glory, Lord.
Take all the glory, Father.
We give you praise, Lord.
We exalt you on high, Jesus.
Raso torobo shekete.
We exalt you on high, King of Kings.
Thank you, Jesus.
You deserve it, O Lord.
Thank you, Lord.
We thank you, Jesus.
Praise be to you, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I greet you all in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
The one standing before you is Mama Esther, a wife to Pastor David Mirali.
Anayesimama mbele yako ni Mama Esther, mke wa Pastor David Mirali.
May you be blessed all.
Ubarikiwe sana.
And we are going to open our Bibles and we shall read in Matthew chapter 9,
Tutafungua Biblia zetu na tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 18 hadi 22.
verse 18 to 22. Let me ask a good reader to read for us.
Acha niombe msomaji mzuri atusomee.
Hallelujah.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Matthew sura yake ya 9 mstari wa 18 hadi 22.
Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Amen.
We give you praise. Maandiko yanasema hivi: As Jesus was saying this, the leader of a synagogue came and kneelt before him.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
"My daughter has just died," he said, "but you can bring her back to life again if you just come and touch your hand and lay your hand on her." 19. So Jesus and his disciples got up and went with him. 20. Just then a woman who had suffered for 12 years with constant bleeding come up behind him. She touched his fringe of his robe. 21. For she thought, "If I just can touch his robe, I will be healed." Jesus turned around, and when he saw her, he said, "Daughter, be encouraged.
Yes, Lord.
Your faith has made you well."
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
And the woman was healed at that moment. Glory to God.
Glory to God.
Thank you, Jesus.
So today's word,
Neno la leo
we shall talk about one faith
tunataka tuzungumzie kuhusu imani, mguso mmoja wa imani ambao unabadilisha kila kitu.
or one touch of faith that changes everything. Hallelujah.
Amen.
In Psalms chapter 107, verse 20, the Bible says that he sent his word
Katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: alituma neno lake na akatuponya na akawafungua kutoka katika
and healed them and delivered them from their destruction. So God wants to do something upon your life,
Wakati Mungu anataka fanya kitu maishani mwako, anatuma neno lake.
He sent His word. As we read in John chapter 1 verse 1, the Bible says that in the beginning there was a word, and through the word, everything was created.
Tukisoma katika Yohana 1 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo palikuwa na neno, na kupitia neno kila kitu kiliumbwa.
So what is the word of God?
Neno la Mungu ni nini?
The word of God is Jesus Christ.
Neno la Mungu ni Yesu Kristo.
That is why He did not come to do anything else but to save us and heal us.
Ndiyo kwa maana hakuja duniani kufanya kitu kingine, lakini kutuokoa na kutuponya.
Jesus was the word sent by God.
Yesu alikuwa ni neno lililotumwa na Mungu tangu mwanzo wa uumbaji.
Since the beginning of creation, Jesus was there.
Yesu alikuwa hapo, na bila Yesu hakuna kile kingiumbwa, hakuna kile kingekuwa na uhai.
And without him, nothing could be created or nothing could be alive. So we understand that Jesus Christ is life.
Tunaelewa ya kwamba Yesu ni uhai, Yesu ni kila kitu, Yesu ndiyo tunahitaji.
Jesus Christ is everything. Jesus Christ is all we need. As you have read from Matthew chapter 9,
Vile tumesoma Mathayo sura 6 mstari wa 18 hadi 22, maandiko yanazungumza kuhusu mkuu wa sinagogi na mwanaye ambaye alifufuliwa, na mama ambaye alikuwa anavuja damu ambaye alikuwa ameponywa.
verse 18 to 22, the Bible is talking about a ruler's daughter who was raised and the bleeding woman who was healed. So in this story, we see that Jesus is pleaded
Katika historia hii tunaona ya kwamba Yesu anasihiwa.
by this ruler of synagogue
Huyu mkuu wa sinagogi anamsihi
to go and raise his daughter from death.
akuje nyumbani kwake amfufue mwanaye alikuwa amekufa.
This ruler had faith
Huyu mkuu alikuwa na imani
that if Jesus could just come to his home and touch his daughter, she will be alive again.
ya kwamba Yesu akija tu nyumbani kwake aguse mwanaye atakuwa tena hai.
So it means that this person had a serious problem.
Inamaanisha ya kwamba huyu mtu alikuwa na shida ya ukweli.
His daughter was not only sick, but he was dead.
Mwanaye hakuwa mgonjwa tu, lakini alikuwa amekufa.
He was already dead.
Huyu binti alikuwa amekufa.
So his father was hearing about what Jesus was doing, the way he was healing people, the way he was opening the blind eyes, the way he was casting out demons, the way he used to make lame people walk.
Baba yake alikuwa anasikia kuhusu miujiza Yesu alikuwa anatenda, jinsi alikuwa anaponya watu, jinsi alikuwa anafungua macho ya vipofu, jinsi alikuwa anakemea mapepo, jinsi alikuwa anatembeza vilema.
So this man believed that if Jesus could just enter his house, everything will be healed.
Huyu mtu aliamini Yesu akiingia tu nyumbani kwake kila kitu kitapona.
So if Jesus enters your house, if you let Jesus to enter in your family, if you let Jesus enter in your problems, everything will be healed.
Yesu akiingia katika nyumba yako, ukimwacha ingie kwenye familia yako, ukimwacha ingie kwenye shida zako, mambo yote itapona, kila kitu kitapona.
Everything will be healed. It doesn't matter what situation you're passing through.
Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni magonjwa gani na kusumbua, haijalishi unapitia kipindi gani, ndugu yangu, acha nikwambie, ukimwacha Yesu aingie katika maisha yako, maisha yako itabadilika, maisha yako itabadilika, nyumba yako itabadilika.
It doesn't matter which sickness are you suffering for. It doesn't matter what you're passing through, my sister. But let me tell you, if you just let God to enter in your life, your life will be changed. Your life will be transformed. Your home will be transformed. Hallelujah. So this ruler man, just he's saying that
So huyu mkuu wa sinagogi akakiri akasema,
if I just let Jesus to enter in my house, miracles will happen.
nikimkaribisha tu Yesu nyumbani kwangu, miujiza itatendeka.
So if you let Jesus to enter in your house, miracle will start happening in your life.
Ukiacha Jesus aingie katika nyumba yako, miujiza itaanza fanyika maisha yako, itaanza tendeka katika nyumba yako.
Miracle will start happening in your family. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Asifiwe Yesu.
So here we see that in Matthew chapter 9,
Hapa tunaona ya kwamba katika Mathayo sura 9 mstari wa 19 hadi 20,
verse 19 to 20, as Jesus was going to this house ruler
Yesu akiwa katika njia kuelekea nyumbani mwa Roho kufufua mwana binti yake ambaye alikuwa amekufa.
to raise his daughter from death, Jesus was not alone.
Yesu hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na mitume,
He was with his disciples. He was with so many people following him.
alikuwa na watu wengi ambao wanamfuata.
So as Jesus was on the way,
Yesu akiwa njiani,
a certain woman with an issue of bleeding
mama mmoja aliyekuwa Na shida ya kuvuja damu kwa muda wa miaka 12.
For 12 years. She does everything he could, but he could not be healed.
Alikuwa amefanya kila kitu anaweza, lakini hakuweza kupona.
She spent whatever she had.
Alitumia kila alichokuwa nacho, alitumia nguvu zake zote, lakini hakupokea msaada.
She used whatever power she could, but she did not get solution. This woman was rejected of everyone.
Huyu mama alikuwa ametupwa na kila mtu,
This woman was rejected with his family.
alikuwa ametupwa na familia yake, alikuwa ametupwa na marafiki, hakuna ule alitamani kumsogelea.
He was rejected with his friend. No one wanted to come near this woman. So the Bible says that when she saw Jesus, her faith was lifted high.
Biblia inasema hivi, wakati alimuona Yesu, imani yake ikaamka, akaamua, akanyanyua imani yake na kaamini ya kwamba atapona.
He raised her faith and he believed that he will be healed. So when you meet Jesus, let me tell you, when you meet this Jesus, your life will be changed.
Wakati unakutana na Yesu, acha nikwambie, ukikutana na huyu Yesu, maisha yako itabadilika.
That cancer that is struggling you, that sickness that is struggling you, everything will be healed.
Ile kansa inayokutesa, hiyo magonjwa inayokutesa, kila kitu kitapona.
Only just if you meet Jesus.
Jibu tu ukikutana na Yesu.
Jesus is the answer for everything you need.
Yesu ni jibu kwa mambo yote unahitaji.
Jesus is the solution for everything we need.
Yesu ni jibu ya mambo yote tunahitaji.
So this woman, her faith was lifted.
Huyu mama imani yake kaamka.
She didn't want to call Jesus like Bartimaeus did.
Hakutaka kumuita Yesu kama Bartimayo alivyofanya.
She didn't want to call Jesus like this ruler man did.
Hakutaka kumuita Yesu kama mkuu wa sinagogi.
What she needed just is to touch Jesus.
Kile ambacho alihitaji, alihitaji tu aguse Yesu.
She needed to trust that Jesus.
Alihitaji tu aguse Yesu na akaamini, nikimgusa nitapona, nitafunguliwa.
He believed that when he touched Jesus, she will be healed. She will be delivered. That's why we said that this woman had faith.
Ndiyo kwa maana tunasema hivi, huyu mama alikuwa na imani.
This woman believed in Jesus.
Huyu mama aliamini ndani ya Yesu.
She believed that if she only touches his garment, all the bleeding will dry away.
Aliamini nikigusa tu kanzo yake, damu yote itakauka.
Hallelujah. When you have faith,
Haleluya! Ukiwa na imani, kila kitu kinawezekana.
everything is possible. You don't need someone to lay hands on you.
Hauhitaji mtu akuwekee mikono, hauhitaji pasta kuwekea mikono.
You don't need a pastor to lay hands on you. What you only need is your faith.
Kile unachohitaji ni imani yako tu.
Your faith can heal you.
Imani yako inaweza ikakuponya ukiwa na imani.
If you have faith, faith can move mountains.
Imani inahamisha milima, imani inabadilisha, imani ni jibu kwa shida zako zote.
Faith can transform. Faith is the solution for your problems. Hallelujah. In Psalm 17 verse 20, Jesus is talking about faith.
Katika Zaburi 17 mstari wa 20, Yesu anazungumza kuhusu imani na anasema hivi, tukiwa na imani kama vile mbegu ya haradali, tutaambia mlima, ng'oka hapa na uende pale.
And he says that if we only have faith like a mustard seed, we shall say to the mountains, move from here and go from there. Nothing is impossible if you believe.
Hakuna kisichowezekana ukiamini tu, ukiamini ndani ya Yesu, kila kitu kinawezekana.
If you believe in Jesus, everything is possible. All things are possible with Jesus.
Mambo yote yanawezekana pamoja na Yesu.
Hallelujah. So this woman had faith.
Huyu mama aliamini miaka 12 alikuwa ameteseka, lakini kuanzia ile siku alipomwona Yesu akaamsha imani yake na akaamini ya kwamba nikimgusa tu nitapona.
For 12 years, she had been suffering. But from that day when she saw Jesus, he raised her faith and believed that if I just touch on him, I will be healed. I don't need to explain any problem.
Sitaki nijieleze shida zangu,
I don't need to explain for him my problems.
sitaki nimwambie shida zangu,
Or I don't need to explain for him the sickness that I have.
sitaki nimwambie magonjwa yangu, kwa sababu huyu mama alijua akimwambia Yesu watu wangelimchekea.
Because if this woman told Jesus, people could laugh at her. So her faith was activated
So imani yake kaamka,
at that moment.
imani yake kaamka hiyo wakati, na kasema hivi, kama tu nikimgusa kanzo lake, najua nitapokea uponyaji.
And she said that if I only touch his garment, I believe I will receive my healing. So she didn't expect much about Jesus.
Hakutarajia mengi kutoka kwa Yesu, wala hakueleza shida mingi, lakini kila alihitaji, alitamani tu amguse Yesu na kila kitu kitabadilika.
Or she didn't explain everything to him. But what she wanted was only to touch from Jesus, and everything will be changed. She believed that when I just touch Jesus, my story will be changed.
Alijua tu nikimgusa Yesu historia yangu itabadilika.
So my sister, if you touch the garment of Jesus, your situation will be changed.
Ndugu yangu, ukimgusa Yesu shida yako itabadilika, familia yako itabadilika.
Your family will be changed. Hallelujah. You know, you don't need many things.
Amen. Hauhitaji mambo mengi, kile unahitaji ni Yesu Kristo ili maisha yako ibadilike.
What you only need is Jesus for your life to be changed. You need just to let Jesus do his will upon your life.
Unahitaji tumwache Yesu afanye mapenzi yake katika maisha yake.
Hallelujah. So when this woman touched Jesus' clothes, all the bleeding stopped immediately.
Wakati huyu mama aligusa pindo la vazi la Yesu, damu yake yote ikakauka, na Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, kuna mtu amegusa vazi langu.
And Jesus said that someone has touched me. Someone has touched my clothes. But his disciple says that,
Lakini mitume wakamwambia, Mwalimu, pana watu wengi hapa, pana watu wengi wanakuzunguka, unaweza sema je, pana mtu amekugusa?
"Teacher, there are so many people here. There are so many people around you. How can you say that someone has touched you?" But Jesus said, "No, someone has touched me."
Lakini Yesu akasema, hapana, pana mtu amenigusa.
So you might touch Jesus, but if you don't have faith, nothing can happen to you.
Unaweza gusa Yesu, lakini kama hauna imani hakuna kikitabadilika.
You can pray and pray, but without faith, nothing can happen.
Unaweza omba, unaomba, lakini bila imani hakuna kikitabadilika.
That's why Jesus said that someone has touched me, because this woman had faith.
Ndiyo kwa maana Yesu alisema kuna mtu amenigusa, kwa sababu huyu mama alikuwa na imani, alipona.
She was healed. Hallelujah.
Amen.
Remember, Jesus was going to raise someone from death.
Kumbuka Yesu alikuwa anaenda fufua huyu binti alikuwa amekufa.
She was going to raise this woman from death.
Alikuwa ameenda fufua huyu binti wa mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa amekufa.
And this woman was struggling for 12 years
Lakini huyu mama pia alikuwa anateseka miaka 12 akivuja damu.
with that bleeding issue. So it means that this woman stole the power through faith,
Inamaanisha huyu mama aliiba muujiza kupitia imani ambayo ilikuwa inaenda fufua huyu binti mdogo kwa mauti.
which was going to raise this young lady to death. Hallelujah. So when Jesus insisted,
Wakati Yesu aliendelea kusema,
when she was asking, "Who has touched me?"
wakati alizidi kusema, nani amenigusa?
So this woman who was healed said that, "I am the one who has touched you.
Huyu mama ambaye alipona akamwambia hivi, Bwana, ni mimi nimekugusa, ni mimi nimekugusa.
I am the one who has touched your garment." And Jesus said to this woman, "Take heart, my daughter.
Na Yesu akamwambia hivi, jipe moyo mwanangu, imani yako imekuponya, imani yako imekuweka huru.
Your faith has healed you." Hallelujah. Your faith has made you free. So when we say that she was not healed because he touched Jesus, but she was healed because of her faith.
Tukisema hivi ile, hakupona tu kwa sababu alimgusa Yesu, lakini alipona kwa sababu alikuwa na imani.
Hallelujah. She was healed because she believed in Jesus.
Alipona kwa sababu alimwamini Yesu.
And that's what Jesus says that, "Take hold, my daughter.
Na ndiyo kwa maana Yesu anasema, jipe moyo mwanangu, imani yako imekuponya.
Your faith has healed you." And the scripture says that Jesus called this woman a daughter.
Na maandiko yanasema hivi, Yesu akamuita binti.
She was no longer an outcast.
Hakuwa tena mfumo wa nje, hakuwa tena peke yake,
She was no longer alone. Hallelujah. She had a family now.
alikuwa na familia sasa, akaitwa mtu wa familia.
She was declared a family. And he says that
Na anasema hivi,
my daughter, this woman was called a daughter,
mwanangu. Huyu mama alikuwa anaitwa, alimuita binti, huyu ambaye alikuwa ametupwa, ambaye alikuwa amekataliwa,
the one who was neglected, the one who was rejected, the one who was rejected by relative.
ambaye alikuwa ametupiwa na kila mtu, sasa amepata familia.
Now she got a family. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Asifiwe Yesu.
Hallelujah. Jesus is the all we need.
Yesu ndiyo kitu tunahitaji.
Jesus didn't just heal the whole of his body, but she healed all her soul.
Yesu hakuponya tu mwili wake pekee, lakini aliponya pia nafsi yake.
Maybe you may be there like this woman.
Unaweza kuwa huko huko kama huyu mama.
Maybe life has drained you.
Inawezekana maisha yamekunyonya,
Maybe you have tried every situation and failed.
inawezekana umepima kila kitu lakini umeshindwa.
Maybe you are scared, or maybe you are exhausted
Inawezekana unaoga, inawezekana umelemewa
and you have already lost hope.
na umeanza kupoteza imani.
But my friend, don't push Jesus away.
Lakini ndugu yangu, usimtupe Yesu nje.
Just come to Jesus by faith and Jesus will heal you.
Njoo kwa Yesu Kristo kwa imani na Yesu atakuponya.
Come boldly to him.
Kuja gisi ulivyo, leta shida zako kwa Yesu, leta kila kitu kinakusumbua na Yesu atakuponya, kwa sababu Biblia inasema hivi,
Bring your situation to him. Bring everything that is disturbing you to him. And Jesus will heal you. Because the Bible says that we shall come with all our burdens and God will give Us rest.
aseme tukuje na mizigo yetu yote Naye atatupea pumziko.
Hallelujah. So bring your shame.
Leta aibu yako kwa Yesu, leta woga yako kwa Yesu, leta magonjwa yako kwa Yesu.
Bring your fear. Bring your sickness. God will touch you.
Bwana atakugusa, atagusa imani yako.
One touch of faith, one touch of faith changes the whole situation of this woman.
Mguso mmoja wa imani ulibadilisha hali yote ya huyu mama.
So he wants you to know that
Anataka ujue ya kwamba
just accept Jesus.
amini tu Yesu Kristo, kubali tu Yesu Kristo, haijalishi ukoje, Yesu atakuponya.
Accept him the way you are. Jesus will heal you. It doesn't matter what situation you're passing through.
Haijalishi unapitia kipindi gani, haijalishi ni magonjwa gani uko nayo, yule kansa inakusumbua, Yesu anaweza kukuponya.
It doesn't matter which kind of sicknesses that you're having. That cancer that is disturbing you. Jesus can heal you. Jesus can set you free.
Yesu anaweza kukuweka huru.
Don't just recognize by the power of Jesus' garments,
Usitambue tu nguvu ya vazi la Yesu,
but recognize on the heart of mankind.
lakini tambua pia nguvu zake.
Jesus is everything we need.
Yesu ni kila kitu.
Jesus is all that we need in this world.
Yesu ni yeye tunahitaji katika.
Without Jesus, you're nothing.
Bila Yesu sisi ni bure.
Without Jesus, we cannot do anything.
Bila Yesu hatuwezi fanya kitu.
That's why I plead you, my dear sister, come to Jesus.
Ndiyo kwa maana nakusihi ndugu yangu mpendwa, njoo kwa Yesu.
He loves you. He needs you.
Anakupenda, anakuhitaji, anakujali.
He cares about you. Jesus wants to come to you if you just believe in him.
Yesu anataka kuje kwako ukimwamini tu.
Hallelujah. May God bless you so much.
Haleluya! Mungu awabariki sana.
Thank you for hearing for this word.
Asante kusikia neno la Mungu.
May God richly bless you.
Mungu awabariki sana.
You can just stand up wherever you are, whether you are online, whether you're everywhere.
Nyanyuka kwa miguu yako popote ulipo, hata kama uko online, popote ulipo, omba haya maombi na mimi.
You can just say this prayer with me. Say, Father, I surrender all my long-term suffering to you.
Sema, Bwana Yesu, nimetoa muda mrefu wa mateso kwako, naomba unisamehe, naomba uniponye, uniponye kama huyu mama aliyekuwa anavuja damu.
I ask that you forgive me. I ask that you heal me. Heal me like this bleeding woman. May your blood flow upon my body.
Damu yako imiminike katika maisha yangu, damu yako imiminike katika nafsi yangu na roho yangu, na uniponye mwili wote Bwana, unitakase Yesu, uniweke huru Yesu, niwe na amani ndani yako.
May your blood flow upon my mind and my spirit and make my whole body whole and cleanse me, O Lord. Make me free, O Lord. May I have peace in you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. You're free in Jesus' mighty name.
Uko huru katika jina la Yesu, umepona katika jina la Yesu.
You're healed in Jesus' mighty name. May God bless you so much.
Mungu akubariki, Mungu abariki familia yako katika jina la Yesu Kristo.
May God bless your families. In Jesus' mighty name I pray. Amen.